Kando na hayo, Wakenya wamehimizwa kuwaombea viongozi wao wa taifa kama njia moja ya kuwatakia heri ya kuongoza katika nyadhifa mbalimbali wanazohudumu. Akizungumza jijini Nairobi, Kasisi Robert Clancy wa Repentance Revival Movement amesisitiza kuhusu umuhimu wa nguvu za maombi haswa katika kuboresha mustakabali wa taifa. Aidha, wanachama wameshauriwa kuwajali walio ama wale wanaohangaika katika jamii, kuwasaidia kadri ya uwezo wao.
Future of this nation is in the mouth of every believer. See, good governance coming to a nation is a good relationship between the leaders and the people. But in Old Testament, good governance was the leader having a good relationship with the people, but most importantly, the leaders having a good relationship with God. And I believe that prayer is the key to all the issues that we are seeing within many nations within this current day. So rather than go to the phone, go to the throne and start to pray for your leaders, start to pray for the nation, and start to pray that God will bring about his purpose for this nation and the nations of the earth.